Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amefanya ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi awamu ya tatu kuanzia Kariakoo hadi Gongo la Mboto. Baada ya kufanya ukaguzi huo ikiwemo kwa hatua ya kwanza, Injinia Kasekenya amesema haya.
Mkandarasi anayejenga barabara ya mwendokasi awamu ya tatu ambayo inaanzia mjini kwa maana ya Kariakoo kuja Gongo la Mboto, barabara ambayo ina takriban ya kilomita kama 23 hivi. Nimependelea nije huku ambako ndo kwenye kambi kwa sababu mkandarasi ndo hasa hatua zake za kwanza za tunaposema kufanya mobilization, yani yeye kujikusanya, kuleta vifaa, na hii ndo inaonyesha utayari wa yeye kama anaweza kufanya kazi. Unaweza ukakagua kazi, lakini uwezo wake unaonekana ukija hapa, yani kwamba amejipangaje kufanya kazi. Sasa nadhani hata nyinyi waandishi wa habari, nadhani baada ya kuja hapa unaweza ukapima nguvu yake. Tumeona mitambo aliyo nayo, tunaona mitambo ambayo amejiandaa, lakini ameshaanza kufanya kazi. Kwa mitambo tu hii inaonyesha kabisa kwamba mkandarasi kwa kweli amejipanga, kwa sababu mitambo anayo. Na kitu kimoja ambacho kinilazimisha mimi nije huku ni kwa sababu mkandarasi huyu ndiye anayejenga awamu pia ya pili ya ile barabara inayotoka, yani barabara ya Kilwa Road kwenda Mbagala ambayo ni BRT2, kwamba kisheria ama kimkataba kila mkataba unasimama wenyewe. Sasa angeweza kufanya ujanja ukaangalia barabara, kumbe anaazima vifaa kutoka mradi huu kwenda huku, wakati sheria hairuhusu. Kila mradi uwe na vifaa vyake, na ndio tunavyoviona huku. Kwa hiyo kwa maana ya mobilization, yani ukusanyaji ama uandaaji wa vifaa na jinsi kambi yake ilivyo, kwa kweli binafsi nasema ninaridhika kwamba mkandarasi huyu kwa maana ya kujiandaa amejipanga. Lakini pia nimeongea na wahandisi washauri. Kwenye mikataba kuna vitu ambavyo lazima mkandarasi avilete. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hivyo vitu vingi tayari anavyo hapa, kwa hiyo tunahakika kwamba atafanya kazi. Kwa mwanzoni tunatambua kwamba katika Tanzania moja ya barabara muhimu sana, barabara maarufu sana ndo hii ambayo mkandarasi huyu yupo. Yaani sote tunajua inatoka katikati ya mji inakwenda uwanja mkuu wa ndege, lakini pia kwenye taasisi nyingi sana nyeti ambazo ziko kwenye hiyo njia. Lakini pia tunajua ndo barabara ambayo pengine mara nyingi viongozi wakuu wa kitaifa na wa mataifa mengine wanayatumia. Kwa hiyo tunategemea ijengwe katika hali ambayo pengine ni tofauti sana, na ndo maana hata mheshimiwa waziri alivyopita, hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza, barabara hii ijengwe kwa viwango ambavyo vimesanifiwa, yaani kusiwe na aina yoyote ya kupindisha, kwa viwango vilivyosanifiwa. Pili, tuhakikishe kwamba ujenzi wa barabara huu hauleti kero, kwa maana ya kwamba jam ama foleni zisizo za lazima. Tatu, barabara hii iwe ni barabara ambayo ikijengwa na kukamilika iwe na ubora, lakini si tu ubora, ni barabara ambayo ndo sura. Kwa hiyo kuwe na vitu vingi ambavyo ni vivutio, na ndio maana kutakuwa na barabara za waenda kwa miguu ambazo pia mkandarasi nadhani nimeona kwenye mkataba anataka pia atajenga kupanda miti kwenye barabara ambazo watu wengine watakuwa wanazitumia, kwa sababu itakuwa ni barabara ya aina yake. Kwa mazingira hayo sasa, kwa wenzetu ambao wanasimamia hasa wahandisi washauri na TANROADS, kwa umuhimu wa barabara hiyo, hatutegemei Na namna yoyote ya kucheza na ubora wa barabara. Hatutegemei kuwa na namna yoyote ya kwenda tofauti na design, labda kama ni kuiboresha zaidi, lakini si kinyume chake. Na tunategemea barabara hiyo ikishakamilika, basi tutakuwa tumesolve tatizo kubwa sana la changamoto ya usafiri na foleni katika eneo la upande huu wa kutokea katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto na huko kwenda Chanika, kama bilioni 231 na pointi. Mradi huu huyu mkandarasi labda tu wasiojua ni kwamba ni kati ya wakandarasi ambayo duniani kati ya wakandarasi wakubwa duniani, sio ni mkandarasi anatoka China. Hata bwawa la Nyerere wakandarasi hawa ndio wanaojenga. Sasa nadhani kulitokea changamoto ya usimamizi kwa upande wa mkandarasi, ambapo kuna mahali kulitokea kuna cracks. Sasa zikaainishwa, zikarekebishwa. Kwa hiyo baada ya kurekebishwa na katika kubidi, yani kwamba tenda ilivyotangazwa bado alionekana ndio mtu ambaye ana uwezo mkubwa ambao anaweza akajenga. Kwa hiyo tukasema baada ya kuzirekebisha zile, sasa hivi tunaona haziko tena. Kwa hiyo tunasema tusiye tukaanza tena vile. Ndio maana tunasema kwa alivyoanza hapa tuendelee kuhakikisha kwamba tunamsimamia ili zile changamoto zilizojitokeza mara ya kwanza kwamba kuna mahali mara pamefeli kidogo, pamefanya nini, pasitokee.
Ndio wenyeji wa mradi. Na wenyeji wa mradi ni kwamba mpaka mradi umefikia hapa kuna mambo mengi tumeshafanya mpaka mradi kuanza. Maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri ni maelekezo ambayo sisi tunayapokea, tunayafanyia kazi, na hasa ukichukulia kwamba sisi tunashiriki hata vikao vya utendaji. Kwa hiyo mkandarasi hapa alipofikia na sisi tumeshiriki, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tujadili mambo yote lakini tusijadili ubora wa kazi. Tufanye mambo yote lakini kusiwe na kero itakayomfanya mkandarasi achelewe kufanya kazi. Kwa sisi tunamhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tumejipanga na tuko pamoja na mkandarasi na tunahakikisha tutakuwa na matokeo bora ya kazi hii.
Henry Shinyange ni msimamizi mkuu resident engineer kaimu katika mradi huu wa BRT awamu ya tatu. Tumeeleza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mkandarasi huyu tulipima kiwango chake cha kujipanga, kwa Kiingereza state of preparedness, ya kutekeleza mradi huu wa mwendokasi awamu ya tatu, na tumeridhika kwamba kwa kweli amejiandaa kuanzia vifaa hata wataalamu walioleta hapa. Kuna mitambo, mtambo wa kutengeneza zege, kuna mtambo wa kutengeneza hizi bomba za maji barabarani culvert, kuna mtambo wa kufyatua tofali, kuna mtambo wa kuchanganya material ya kwenda kutandaza barabarani ambao umeshawekwa hapo nyuma, kuna mtambo mkubwa wa kutandaza zege barabarani tofauti na ile zege inayotandazwa na makarai kwa mkono. Mkandarasi huyu amejiandaa. Changamoto kubwa tulionayo katika mradi huu ambao barabara ambayo ni kuu yenye umuhimu wake ni kwamba ni namna ya kuweza kusimamia traffic, magari yanayopita ili yasiathiri A, utendaji wa ujenzi na B, jumuiya inayotumia barabara. Kwa hayo tunajitahidi na tujipanga na maelekezo tumeyasikia, tutanyoosha ili mradi uweze kwenda kama ulivyopangwa.